Mtazamaji, tupo shule ya msingi Mgongo. Leo tunaangazia mada inayohusiana na upatikanaji wa chakula shuleni. Kwenye shule hii niko na mwenyekiti wa shule, lakini tuko na mtendaji wa mtaa Njiapanda ya Mgongo, tupo na mzazi, lakini pia tupo na mwalimu wa chakula na lishe shuleni. Lakini haitoshi, pia tuko na mwalimu wa taaluma. Hawa ni washiriki ambao tutajumuika pamoja kwa ajili ya kujadili upatikanaji wa chakula shuleni. Labda tukianza na mwenyekiti wa kamati ya shule, tufahamu kutoka kwako, labda kwa nini ni muhimu wazazi, kwa nini ni muhimu watoto kupata chakula shuleni?
Ni muhimu watoto kupata chakula shuleni kwa sababu wakiwepo shuleni kama wanapata chakula wanakuwa wachangamfu, alafu wanasikiliza masomo kwa makini na ufaulu unakuwa ni mzuri. Ndio.
Kuna changamoto gani wazazi katika eneo hili kuchangia chakula cha watoto shuleni?
Changamoto zipo kidogo kwa wazazi wachache ambao hawawezi kutimiza malengo kwa wakati unaotakiwa, wanaleta kwa kusuasua, lakini tukiwapa elimu vizuri wanajitahidi kuleta. Ndio.
Asante, tutarejea kwako.
Ndio. Asante.
Mwalimu wa taaluma, labda tufahamu kutoka kwako, imerahisisha vipi watoto kupata chakula shuleni?
Kwanza kwa majina anaitwa Mwalimu Mikidadi Kihwele, ndo mwalimu wa taaluma katika shule ya msingi Mgongo. Upatikanaji wa chakula hapa shuleni umerahisisha. Kwanza lazima tujue kuwa kuna uhusiano mkubwa wa taaluma pamoja na chakula. Kama mwanafunzi hapati chakula shuleni, basi na taaluma yake lazima itakuwa chini. Kivipi? Kwa experience yangu ya miaka kadhaa toka chakula kimeanza kutolewa hapa shuleni, ni kwamba pamoja na kwamba hawafeli sana, lakini wasanii wao kati ya waliokuwa wanapata chakula na ambao hawapati chakula, asilimia yao inakuwa, ambao hawapati chakula wanakuwa na ufaulu wa chini ukifananisha na wale ambao wanapata chakula. Ndio.
Na labda kwa tathmini ya wewe kama mwalimu wa taaluma, unafikiri wanavyoendelea kula hiki chakula hapa shuleni kitawasaidia zaidi kwenye masomo yao?
Ndio, kitawasaidia sana kwa sababu tunaona kwa mfano madarasa ya mitihani darasa la 4 na darasa la 7 wanabaki muda ambao madarasa mengine wanaondoka, wenyewe wanabaki. Kwa hivyo kama wangekuwa wapati chakula, manake wasingeweza kuvumilia kukaa na njaa mpaka jioni.
Asante. Mtazamaji wa Furaha FM Media, tupo na mzazi pia ambaye ni muwajibikaji kwenye kuchangia chakula cha watoto shuleni. Tufahamu kutoka kwako, labda kuna umuhimu gani mtoto kupata chakula shuleni?
Asante. Umuhimu wa mtoto kupata chakula shuleni ni kwa ajili ya kujipatia mafunzo mazuri na afya bora. Kuna wazazi wengine kwa kweli mapokeo yao yamekuwa hafifu, hata uchangiaji umekuwa sio mzuri. Lakini kwa wazazi tuliowapokea mapokeo ya chakula tunachangia bila shida. Na mpaka sasa mimi kama mzazi mtoto wangu anakula chakula shule.
Sawa, tuna mwalimu wa chakula na lishe kwenye shule hii ya Mgongo. Tufahamu kutoka kwako, labda idadi ya wanafunzi ambao wanapata chakula ni wangapi?
Kwa sasa jumla tuna wanafunzi 343, lakini watoto 245 wanapata huduma ya chakula shuleni na watoto 98 wao hawapati huduma ya chakula shuleni. Kwa hiyo na kama asilimia 71 ya watoto wanaopata huduma ya chakula hapa shuleni. Na kwa kweli ni washukuru wazazi ambao wamejitahidi kutoa chakula kwa wakati, watoto wanapata huduma hii, na kweli tunaona kuna utofauti. Watoto wanaopata huduma ya chakula ni wachangamfu, lakini wanasikiliza vizuri darasani. Asante sana.
Labda wale ambao wazazi wao hawajashiriki kuchangia chakula, utaratibu upoje?
Utaratibu, tuna viongozi wa serikali za mitaa, lakini pia tuna watendaji wetu. Kwa wale wazazi ambao bado wanasuasua walete chakula kwa wakati, huwa tunapeleka majina kwa viongozi wao wa serikali za mtaa, wanawaita, wanawaelimisha na wanaendelea kutoa. Kwa hiyo naamini kwa hizi asilimia chache zilizobaki mpaka kufika mwezi wa pili wote watakuwa wameshatoa.
Hitaji limekidhi?
Hitaji kwa kweli bado halijakidhi kwa sababu wale wengine bado hawajatoa, lakini kwa wale ambao wametoa hitaji limekidhi.
Na chakula kipo cha kutosha?
Chakula kipo cha kutosha.
Wanakula milo mingapi kwa siku?
Wanakula mlo mmoja, darasa la awali mpaka la pili wao wanakunywa uji, la tatu mpaka la saba wanakula ugali. Ndio.
Asante. Labda tuhitimishe na mtendaji wa mtaa wa Njiapanda. Umewasikia washiriki wakizungumza kuhusiana na wale wazazi ambao hawapati nafasi ya kushiriki moja kwa moja kuchangia chakula. Utaratibu upoje kwa maana kisheria? Mnawachukulia hatua za kisheria gani hawa wazazi ambao washiriki kutoa chakula hapa shuleni?
Okay, kwa kuwa hiki kitu hakikukurupuka, tulikaa mikutano tukakubaliana na wazazi kwamba utaratibu wa kuchangia chakula uanze na tulikubaliana. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa serikali, kwa wale wazazi ambao watakuwa hawajachangia, watu tunawaita kwa kuwaelimisha zaidi.
Na baada ya hapo nini kinafuata?
Kama yani tunaendelea kuwapa elimu, kama atakuwa hajachangia kuna adhabu ndogo ndogo huwa zinatolewa.
Na kwa wale wazazi ambao unaona kabisa mazingira hayaruhusu, yani kwa maana hali ya kimaisha ni iko chini sana, mnawasaidiaje nao waweze kushiriki kuchangia chakula cha watoto shuleni?
Asante. Na kwa kuwa sisi ndio viongozi wa serikali ya mtaa, tunawajua, tunamjua mwananchi mmoja mmoja. Kwa hiyo kuna wale wananchi wa hali duni kabisa wapo kwenye mpango wa TASAF. Kwa hiyo wale pale tunapotoa yale malipo yakitolewa, huwa tunawahimiza ile fedha watakayopewa waweze kununua chakula kwa ajili ya watoto.
Mtazamaji, tuhitimishe na mwenyekiti wa kamati ya shule. Neno moja kwa wazazi ambao hawapati nafasi ya kuweza kuchangia chakula shuleni, una neno gani?
Ninaomba wasisite kufika hapa shuleni tukaweza kufanya nao mazungumzo kwa pamoja ili wakaweza kufikia mwafaka nini cha kufanya baadaye. Maanake wakikaa kimya huko na sisi kama kamati tunashindwa kujua wana matatizo gani huko majumbani kwao. Wakifika hapa tukikaa pamoja tutajenga, halafu tutawapa uzoefu, tutawapa mbinu za kuweza kutafuta angalau 200 300 wakaja kuwachangia watoto wao kwa ajili ya chakula cha mchana.
Mtazamaji wa Furaha FM Media, tumefika mwisho wa mazungumzo na majadiliano kwa siku ya leo kwenye shule hii ya Mgongo. Tulikuwa tukijadili kuhusiana na upatikanaji wa chakula shuleni. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Ang'emelye Ruben. Niwashukuru sana washiriki ambao tumeshirikiana pamoja mjadala siku ya leo.
Asanteni sana.
Bila kusahau nyuma ya kamera alikuwepo Musa Mgeveke.